Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION. Huu ni mwaka wangu. Wasanii walikuwa ni wengi sana na kila mmoja aliweza kuonesha namna gani ambavyo aliguswa, na wafuatao ni baadhi ya watu ambao waliweza kufanikisha kuweza kuingia ama kufika katika eneo la tukio na kuweza pia kushiriki katika swala zima la kuaga mwili wa marehemu mzee wetu Kiba. Mmoja kati ya wasanii hao ambao walibahatika kufika katika eneo la tukio alikuwemo pia mpaka hasimu wake mkubwa zaidi wa Alikiba, namzungumzia Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz, ambaye mara nyingi kama ni mara yako ya kwanza kabisa utembelea ndani ya HB TV, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kitajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe, ili kila habari ambayo nitakuwa naiweka hewani na hii hapa uweze kuisikia kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Pole sana ABDUKIBA.
Shukrani sana, shukrani.
Mzee alikuwa anaitwa nani na nini kimemsibu dakika zake za mwisho?
Mzee alikuwa anaitwa Omari Salehe, alikuwa na matatizo ya stroke ya kichwa kwa sababu alikuwa dereva wa mabasi ambayo anasafiri ndani ya nchi na nje ya nchi. So kwa kipindi kirefu amefanya hizo kazi, nadhani ndio zimesababishia maradhi ya yeye kupata stroke ya kichwa. Tumejitahidi kumhudumia, amekaa ICU almost 2 weeks mpaka kufikia hivi leo, nadhani Mwenyezi Mungu.
Pole sana Abdul. Ratiba ya msiba ikoje?
Ratiba ya msiba upo Kariakoo, tunazika saa 10 makaburi ya Kisutu, tutamzika, tutamsalia Kariakoo msikiti wa.
Taarifa za msiba kwa kweli zimenipata mchana, sababu nilikuwa nimelala sana. Kwa hiyo jioni hii nimepata, nikampigia rafiki yangu anaitwa Karim. Karim ndo kaniambia kwamba wanazika hapa Kisutu, na mimi nikaja Kisutu hapa.
Kwa upande wake wewe una wazazi wote wawili, mmoja alipotea.
Babangu alifariki, na ndio maana chanzo cha mimi kufika hapa msibani, kwa sababu Alikiba alikuja kwenye msiba wa mzee wangu na akazika. Na sio kama eti kwa sababu yeye alifika akazika nisiwezi kumzikia msanii mwingine kama hajawahi kuzika. Hapana. Mimi na huwa ninazika. Lakini kitu ambacho pia kimenisukuma zaidi ni kwa sababu yule kijana alikujaga akanisikia babangu.
Umefika hapa umemzika mzee, umejifunza nini kwenye safari ya mwisho ya mzee?
Nimejifunza kama kuna kifo. Siku zote mtu anapokufa lazima ujifunze kama siku moja na wewe utakufa. Basi ndio hivyo, nimejifunza namna hiyo. Hamna nilichojifunza zaidi ya kusema kwamba siku moja kila mtu atakufa.
Alikiba.
Huu ni mwaka wangu.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sisi tunataka kumpe neno moja tu Alikiba kwa sababu kangumu na msiba kama ndio sawa, haina tatizo familia.
Mimi niko nyumbani, mimi mwenyewe msiba wangu kwa sababu naona karibu. Siwezi kumpa neno moja, mimi mwenyewe mwanafamilia. Mimi mwenyewe mwanafamilia.
Okay, chochote tu unaweza kuongea chochote. Chochote.
Hapa kuna makalaba. Inshallah ukiwapenda wa mabwana basi Mwenyezi Mungu kufungua na wewe zaidi ukupenda kwa sababu umewapenda vipenzi vyake. Inshallah. Sisi watoto tunakutana na mengi. Sheikh, mimi nakusisitizia hivyo hivyo. Wapende mabwana wakubwa. Allah ataleta kheri kwa baraka hii hapa.
Na wewe tukushukuru kwa baraka bwana, maana usingepita usingepata.
Huu ni mwaka wangu.
With me has billion. Has billion.
Yani mtu fulani wa kawaida, yani mzazi yule ambaye anasimama kama mzazi. Unajua nikisema mzazi anasimama kama mzazi, nadhani utakuwa unanielewa. Kwa hiyo ni mwalimu kwa sisi watoto. Mimi nilipata bahati nilikuwa nikiendaga kwa washikaji. Kwa hiyo ni mzazi wa kujivunia, kama ambavyo mimi nasema baba anatakiwa kuwa, alikuwa ana sifa zote za baba.
Ni mwaka wangu.
Kwa namna moja ama nyingine kuna kumbukumbu yoyote anaiacha, pengine alishawahi kukupa ushauri wowote, alishawahi kuongea na wewe kitu fulani ambacho unakikumbuka mpaka leo na utaendelea kukienzi?
With me has billion. Has billion.
No, sijawahi kupata bahati ya kuongea na yule mzee hivyo serious. Ila ni kawaida nilikuwa nikienda kwake salamu basi kama watoto hivyo.
Unakumbuka nini enzi za uhai wake?
Kawaida tu kama hivyo nilivyosema, ni mzazi, alikuwa baba. Yeah.
Sawa, amefariki leo. Ameenda mbele za haki, tunasema ametangulia mbele za haki, mbele yake nyuma yetu.
Ni mwaka wangu.
Una nini cha kusema juu ya familia, ndugu, jamaa na marafiki wote ambao wameguswa na msiba huu?
With me has billion.
Pole ndo neno la msingi na tuendelee kumwombea dua.
Has billion. Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Ndugu zangu, salama kabisa. Pambana, pambana, pambana.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Pole sana ABDUKIBA.
Shukrani sana.
Mzee alikuwa anaitwa nani na nini kimemsibu dakika zake za mwisho?
Mzee alikuwa anaitwa Omari Salehe, alikuwa na matatizo ya stroke ya kichwa kwa sababu alikuwa dereva wa mabasi ambayo anasafiri ndani ya nchi na nje ya nchi.
Ni mwaka wangu.
So kwa kipindi kirefu amefanya hizo kazi, nadhani ndizo zimesababishia maradhi ya kupata stroke ya kichwa.
With me has billion.
Tumejitahidi kumhudumia, amekaa ICU almost 2 weeks, so mpaka kufikia hivi leo nadhani Mwenyezi Mungu.
Has billion.
Pole sana Abdul. Ratiba ya msiba ikoje?
Ratiba ya msiba upo Kariakoo, tutamzika saa 10 makaburi ya Kisesa, tutamzika, tutasalia Kariakoo msikiti wa Madina.
With me has has billion.
Pole sana ABDUKIBA.
Shukrani sana, shukrani.
Mzee alikuwa anaitwa nani na nini kimemsibu dakika zake za mwisho?
Mzee alikuwa anaitwa Omari Salehe, alikuwa na matatizo ya stroke ya kichwa kwa sababu alikuwa dereva wa mabasi ambayo anasafiri ndani ya nchi na nje ya nchi. So kwa kipindi kirefu amefanya hizo kazi, nadhani ndizo zimesababishia maradhi ya kupata stroke ya kichwa.
Tumejitahidi kumhudumia, amekaa ICU almost 2 weeks, so mpaka kufikia hivi leo nadhani Mwenyezi Mungu.
Pole sana Abdul. Ratiba ya msiba ikoje?
Ratiba ya msiba upo Kariakoo. Tunazika saa 10 makaburi ya Kisesa, tutamzika, tutamsalia Kariakoo msikiti wa Madina.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.